Ndani, ndugu yangu.
Amen.
Uko na calling ya Mungu ndani yako.
Amen.
Wewe ni mwimbaji wapi?
Siko praise and worship but napenda.
Sisemi wa kuimba madhabahuni, ni mtu wa kutaka kutunga nyimbo.
Yes, nimeandika.
Si ndio nakwambia wewe ni mwimbaji.
Amen.
Mimi sikujui na kuona. Ni mara yako ya kwanza kwa hapa.
Ndio sahi.
Sasa ndo mara yako ya kwanza.
Yes.
Sasa ndo umeingia.
Yes.
Sasa
Nimeingia kitambo kidogo.
yani leo mara yako ya kwanza.
Leo ndo mara yangu ya kwanza.
Na unakaaga hapa Kilifi.
Yes. Ndio.
Leo tu ukaamua tupitie hapa.
Naweza ongea kitu.
Ongea kitu.
Mimi nimekujua kupitia babangu mwenye alisimamia harusi yangu.
Babako
Yes, namuitanga dadi kwa sababu yeye ndo alisimamia harusi yangu.
yupo huyu?
Anaitwa Jackson Mombasi.
Mwabasi.
Mombasi ni Mtaita.
Mombasa. Yuko wapi huyo?
Yuko Kilifi, tunafanya kazi pamoja pale Kichinjioni. So mi huwa nakufuatilia sana kupitia crusade. Mimi huwa nakuja crusade zako kwa kitu moja peke yake. Sikuji kusikiliza mahubiri, lakini huwa mimi naguswa na ile unasema halo kwa nguvu. Hiyo ndo mimi huwa nagusa.
Hiyo tu kabisa. Halo.
Yes.
Hiyo tu.
Tulikubadilishia jina sisi.
Mnanitaga?
Tunakuita halo.
Halo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo, wewe jirani yake? Mama Haron wa halo.
Yes. Yes.
Ay. Kabisa.
Yes.
Kwa hivyo ukifika pale unasema pasi ile pasi wa halo. Hebu sema vile nasema, patie microphone nasema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo.
Hiyo.
Lakini kuna vile huu unatoa hiyo sauti nasikia mimi hiyo imenitosha, naenda nyumbani. Ama ni kazi zangu naenda.
Hiyo tu.
Hiyo.
Hata watamani tufanye nyingine crusade. Unatamani tufanye crusade?
Yes. Huwa tunakufuatilia sana na tukikusikia iko mahali, si tunakujanga tuko huko nyuma nyuma.
Nyuma nyuma tu mnangojea halo atasema saa ngapi?
Tunangoja tu halo. Yes.
Wow.
Tumengoja sana. Dhani kuna mwezi ulikuwa na harusi. Tumekungoja sana, bado tunangoja.
Oh, uko umekuwa na harusi.
Wewe hapa ndo kulikuwa na harusi, sasa huku utuwekea crusade. Yes, sasa hatujapata crusade tena.
Oh, wakati ule. Wewe ndo ulizuia crusade wewe.
Yes.
Huyu ndo alikuwa na harusi huyu.
Amen.
Ni huyu huyu.
Amina.
Ndo alituzuia crusade.
Yes, ni baraka pia.
Na wewe umezuia mwenzako asikize halo.
Yes.
Wa Mungu atakubariki ndugu yangu na atakutumia.
Amina. Amina.
So unaona umekuja tu leo, kumbe kuna vitu vingine unaweza ukafanya watu wanachukulia hiyo hiyo.
Yes.
Unaona kila kitu tunafanya kumbe ni spiritual pale. Hata hiyo kusema lo, kuna mtu anapona kupitia hiyo.
Yes.
Mungu atupe utukufu.
Amina.
Nataka kuombea neema. Mungu atakubariki my brother.
Yes. Amina.
Na aliyekufanya ukatunipenda tu hivyo hivyo, acha huyo Mungu aliyekusababisha unipende naye akupendelee.
Yes. Amina.
Sawa.
Yes.
Bwana akupatie grace, kile ambacho ulitamani, na ile neema ya utumishi kwako ianze kumea. Pokea grace na Mungu akupatie sauti itoke kama sauti ya parapanda yenye utukufu wa Bwana.
Amina.
Uwe Masai ambao watakaotajwa kwa jina la utukufu na wewe utajwe ndani yake. Wale watakaoinuka kama vile walivyoinuka wengine, hivyo ndivyo Mungu atakuinua. Nakuombea neema na kuombea kibali.
Amina.
Kuombea mafuta mapya na mafanikio.
Yes.
In Jesus name. Unavaga kiuno namba ngapi?
32.
32.
Yes.
Nataka nikuletee nguo uvae uwe.
Amina. Amina.
Alafu kija kusema sema hello.
Amina.
Njoo lini? Tuesday. Uko na namba yangu?
Yes. Naweza pata.
Pata alafu nikumbushe.
Yes.
Kumbushe Monday ama Tuesday, Monday ni paka.
Yes. Yes.
Ama hata ukitaka Jumapili utakuwa ama utakuwa kwa kanisa yenu.
Kwa kanisa.
Utakuwa kwa kanisa yenu. Sasa ungekuwa Jumapili ningekuletea Jumapili.
Yes.
Lakini njoo Tuesday saa 8.
Yes.
Unikumbushe Monday. Hata unaweza ukaandika message.
Yes.
Nikubariki na nguo tu.
Amina.
Si kwa sababu umenipenda, kwa sababu ile huduma iko ndani yako ifanye kazi.
Yes. Amina.
Hiyo ni impartation, sio imitation.
Amina. Yes.
Umeelewa?
Na utakuja nishuhudia hapa hapa, nyinyi wote mnaona, mtakuja mshuhudia huyu.
Amin.
Ile grace ataenda nayo.
Yes. Amen.
Sema maana Mungu ana bibi yake.
Amen.
Haya, yuko wapi? Ah, wewe ndio nilikuombea. Njoo. Aya, nilimwombea.
Yes.
Nilimwombea Tuesday. Tuesday.
Yes. Tuesday.
Bwana asifiwe. Hata wewe pia Nero. Wewe ni wapi?
Mimi ni Mkamba, yule mwenye ametoka hapa na mtoto ni sistangu.
Yule.
Yes.
Ah, hata yule Yesu. Aya, Nesa. Aya. Yule ni sister yako. Yule ni nani?
Sister in law.
Sister in law.
Yes.
Wow, congratulations.
Thank you.
Congratulations.
Amen.
Congratulations. Tusema mtoto gani? Uko unataka mtoto gani?
Hiyo ndo tamanio langu.
Baby boy.
Yes.
Baby boy. Mama yake nani?
Israel.
Israel nani? Alitaja jina lingine huyu. Wewe ulitaja? Ni wewe?
Mimi.
Ah, ni yule mwingine ndo alisema jina. Esther. Yule mwingine alisema, wewe hukusema jina.
Huku niuliza.
Sawa. Sikukuuliza wewe. Wewe nilikuombea tu. Sasa kwa hivyo baba mama ke Israel. Bwana asifiwe.
Amen.
Baba ke Israel.
Yes.
Ubarikiwe sana.
Amina.
Haleluya. Hiyo tayari imeshatendeka.
Amen.
Imetendeka.
Amina.
Hebu mshike mkono. Kaa hivi tupigwe picha. Kuna kapicha. Tupigwe na baba ke Israel na mama ke Israel.
Yes.
Huyu anasemaga halo, alafu anasikia halo. Hiyo kitu imenifurahisha sana.
Amina.
Sasa mbarikiwe.
Amina.
Nenda mpate neema.
Yes.
Si ule unamuonaga ukiwa nyuma kule kwa crusade. Sasa leo umesimama naye karibu.
Amina.
Si umefurahia?
Sana.
Kwa hiyo kuna watu wanafurahia, wanatamani nitashika lini pastor mkono. Ama uko utamani?
Yes. Hata mimi nilikuwa naona umechelewa kunitaja.
Uko umeona nimechelewa kukutaja.
Nilikuwa nimeanza kuomba, naambia Mungu kama ni mapenzi yako nikitoka hapa bila kutajwa, haini kanisa ya uongo.
Umesikia vile alikuwa amesema? Ati akitoka hapa.
Sidanganyi, nimeokoka, sidanganyi.
Uko umesema kabisa.
Nilikuwa nimesema nikitoka hapa bila kuonekana na niko na matatizo zangu, bila hata kuonekana chochote. Sasa alo alo
Unaona hii ni ya uongo kabisa. Anasema hii alo ni alo ni ya uongo.
Lakini alo, kuna mahali mimi imenifikisha, haingetendeka hapa hapa singekuja, lakini kule tungepatana tu, ningefika tu crusade.
You mean hiyo alo kusema hiyo tu inafunguaga mambo yako?
Mimi nikisikia tu umekuja pale tayari umesimama, umehubiri kidogo, alafu unachapa hiyo kidogo, unachapa hiyo, basi mbili tatu. Mimi kama niko busy kazini, kama ni wapi, nimeenda kupumzika, nimeenda kazi zangu, nimesikia amani, nimesikia nimeenda crusade.
Na umesikia mambo yako. Kwa hivyo ukisikia hiyo jina tu nikisema lo,
10 minutes ni mingi, takuwa nimeshiba, naenda sasa.
milango yako imekufungukia.
Nikipata hiyo neno kama yenye ulikuwa naye pale kwa habari.
Hapa hivi.
Yes, nakumbuka ulihubiri ile ya Sulemani. Hiyo ulipohubiri hiyo, yes, ile ya wamama wako na mtoto mmoja.
Alibadilishiwa maisha. Ile kubadilishiwa.
Yes. Sasa ile ulipomaliza after kusema mbili tatu, mimi nilienda kuendeleza neno na nikaenda kupumzika. Siku ngoja umalize.
Ukasikia umebarikiwa.
Nisikia nimebarikiwa.
We jamani, si utukufu umrudie Mungu.
Amen. Amin.
Kwa hivyo tunatamanika crusade.
Kabisa sana sana sana.
Kweli. Kwa hivyo kufanya dhambi tunafanya kukaa bila kwenda crusade.
Kuna watu mmefunga, kuna watu wanawahitaji mahali wafunguliwe.
Na sisi tumejifinyilia. Umesikia hiyo kitu?
Roho wa Bwana anajua. Roho wa Bwana anajua kwa nini, lakini ningeomba msikae sana bila crusade. Kuna watu wanatamani sana huko nje.
Umesikia hiyo kitu? Unajua mwanadamu anaweza akaongea lakini Mungu anaongea.
Yes.
So ambia jirani yako after mgeni tunajipanga Christmas, hatutaenda Christmas pasipo crusade.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wacha tutajipanga. Mungu hutuma mtu. Kama vile hii crusade ya hapa pale uwanja wa prison. Hiyo ilikuwa ni ya Mungu kabisa.
Yes.
Na ikawa na opposition ya mvua mpaka the same day tunafunga madhabahu. Sasa asubuhi kuliamka mvua.
Mvua iliisha, tulienda prison tukuwabariki watu na mvua. Madhabahu walianza kufunga saa 12 jioni, na si kawaida tunafungaga asubuhi. Walimaliza saa 6 usiku kufunga madhabahu. Friday tukaanza. Lakini angalia yale mazao ilileta kanisani. Na tulikuwa tunaona mpaka nikasema ama hatutaenda. Lakini ndio ikaniambia kwani mvua ni ya Mungu, sisi ni wa Mungu na crusade ni ya Mungu. Tutaenda hivyo hivyo. Maana ilikuwa inanyesha, haitupati. Na tulipofika kwa crusade, Friday mvua haikunyesha mpaka tukamaliza. So my brother, umenitia moyo na umenifungua macho.
Amina.
Kuna kitu tunastahili kufanya. God bless you.
Amin. Amina.
Hata mimi nimehudumiwa kwa huyo ndugu.
Amin.
Kumbe hii aloe yangu si ya kawaida.
Yes, si ya kawaida.
Si ya msisimuko huwa. Wale mkifikiriaga ni ya msisimuko, hii aloe ina roho mtakatifu ndani yake.
Yes, kabisa.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu akubariki my brother. Endeni mpate mtoto wa kiume Israeli.
Yes.
Aitwe Israeli.
Amen.
Na nyinyi wafugaji kwenu ile toto. Maana wapi?
Yes, nilitoka Namanga.
Namanga.
Yes.
Oh, kwa hivyo kwenu ni mpakani mwa Tanzania na Kenya, Taveta.
Tanzania na Kenya. Sisi ni pale Amboseli, side za Amboseli.
Amboseli. Ah, ni kuzuri huko.
Yes. Amen.
Mnaona Big Five.
Big Five.
Wanyama wale wakubwa wakubwa.
Ndio.
Ndovu, nyati na nini.
Yes.
Sawa.
Ndio.
Basi tutakuja huko.
Amina.
Sawa mama? Tutatualika huko.
Amina.
Tulie tulete crusade.
Amina.
Huko kwa Wamasai. Wamasai wanapenda crusade.
Sana.
Na by the way, niseme tena. By the way, kuna mtu alipatiana heka moja shamba Machakos Town.
Amina.
Town Center. Akasema Kingdom Embassy ifunguliwe Machakos Town Center na uwanja heka moja. Sasa nitamani niulete hapa. Ni vile tu. Eka moja Machakos. Ukaba? Wewe una Machakos? Machakos fungua kanisa. Nikutume. Kwani ni Kitui? Si Machakos. Sasa basi Machakos, nani anajua Machakos Town? Nikwambie mahali uko, unajua Machakos Town. Sasa huo uwanja uko wapi? Uko mahali pale kuko na ofisi za UN. Kitambo ofisi za UN. Ni kutoka hapo mpaka town ni mahali unatembea, ni kama unatembea kama dakika 5 tu. Tuseme ni kutoka hapa na hapa town center hapo. Town center. Museo. Haya. Ama nimeongea vibaya? Museo.
Umeongea vizuri.
Museo. Tuendelee. Anza kuniongelesha na mimi nikujibu. Roho wa Bwana shuka. Niongeleshe.
Ate we Yesu.
Amen.
Watindata.
Sina neza.
We museo.
Sasa mwacheka na hata afadhali mimi nimejua. Sawa. Tukomea hapo nisije nikachekelewa tena. Sasa nataka tuombe. We want